Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 19 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Clara wa Asizi, mtawa na mwanzilishi wa shirika. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 34 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 15 hadi aya ya 20. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 18 aya ya 15 hadi aya ya 20. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umepata nduguyo. La kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa wapatanishi. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kuwa wapatanishi, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo akiongea na wanafunzi wake, na anaongea juu ya mapatano au msamaha. Yesu anaeleza juu ya utume wetu wa nafasi yetu katika kuwa wajumbe wa upatanisho na ndugu zetu. Kristo anatuambia kwamba tunafaa kupatana na ndugu zetu ili tuweze kuwa wafuasi halali wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe mpenzi msikilizaji, Yesu anasisitiza leo umuhimu wa kuwashirikisha wenzetu katika mapatano na ndugu zetu. Kumbe jambo hili jema, kwani machoni pa asiyeegemea zaidi katika kujirekebisha au upande wowote. Kumbe tunapaswa sasa kuondoa udhaifu wa kila mmoja wetu na tujitambue zaidi katika kupatana na sio kutengana. Kumbe Yesu anatualika kila mmoja wetu atambue madhaifu yake na akubali kwamba ni mkosefu mbele ya Mwenyezi Mungu, akubali kwamba amekosa mbele ya mwenzake na atoe msamaha wa upatanisho. Yesu aliye upendo anatualika tusiwe na kinyongo cha kuto kuwasamehe wenzetu. Tuondoe kinyongo cha kufanya kisasi kwa wenzetu. Yesu anatuambia kwamba kwanza tupatana ndugu zetu, na anatuonyesha mfano mzuri wa kuwashirikisha jirani zetu, wenzetu ambao waweze kuwa kama mashuhuda katika upatanisho wetu. Kumbe tunaalikwa tusiwe wagumu mioyo katika kukubali upatanisho.
Tufungue mioyo yetu, tuondoe hizo chuki, tuondoe hayo mabaki yaliyomo ndani ya mioyo yetu yasionekane, bali katika hali ya kuwa wasafi tukubali mapatano na ndugu zetu ili tuweze kujenga jamii yenye amani, jamii yenye upendo usiokuwa na mafarakano, jamii isiyokuwa na chuki wala kisasi. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Clara wa Asizi, atuombee yeye aliyekuwa chombo cha amani kwa kuanzisha shirika, atuombee na sisi ili kwanza tupatane na ndugu zetu, kisha tuweze kuwa wajumbe wazuri wa amani hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Mifrateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.